Hujambo na karibu sana mtazamaji, tujuzane yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Wahouth kutoka nchini Yemen wametoa ripoti tangu walipotangaza zuio la meli kupita katika bahari ya Shamu, wamezizuia meli 56, ambapo katika namba hiyo ya 56 zipo meli ambazo zimezuiliwa kupita na zipo meli ambazo zimeshambuliwa. Taarifa inasema jeshi la Yemen limetangaza kuwa limezilenga au kuzizuia kupita meli 56 za mafuta zinazohusishwa na Saudi Arabia tangu kutangazwa kwa marufuku ya usafirishaji wa baharini kwa meli za Saudi Arabia. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amesema katika taarifa yake Jumatano kuwa meli 8 za mafuta zililengwa moja kwa moja. Meli 5 zililengwa katika bahari ya Shamu, huku nyingine 3 zikilengwa katika guba ya Aden na bahari ya Arabia. Saree amesema meli nyingine 48 zililazimishwa kugeuka na kurejea, zikiwemo 34 zilizokuwa katika bahari ya Arabia na bahari ya Hindi pamoja na 14 katika bahari ya Shamu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, jeshi la Yemen pia lilifanya operesheni 9 dhidi ya maeneo ya Yanbu, Najran, Jizan na Aba pamoja na vituo vya usambazaji wa mafuta katika mkoa wa mashariki mwa Saudi Arabia. Jeshi hilo limesema lilifanya operesheni nyingine 14 dhidi ya maeneo ya vikosi vya Saudi Arabia katika Ruwaiki, Al-Abri, Al-Wadia, Maribu na Moka. Yemen imedai kuwa operesheni hizo zilisababisha mamia ya wanajeshi wa Saudi Arabia kuuawa au kujeruhiwa, huku maghala ya silaha na vifaa vya kijeshi vikiharibiwa. Aidha, imedai kuwa baadhi ya meli za kijeshi za kutua wanajeshi na zaidi ya boti 10 za kijeshi zilizamishwa au kuchoma moto. Jeshi la Yemen limeionya Saudi Arabia dhidi ya kuongeza mashambulizi, likisema kuwa hatua yoyote ya kuongeza mvutano itajibiwa kwa hatua kubwa zaidi za kijeshi. Aidha, Sanaa imetaka kuondolewa kwa mzingiro dhidi ya Yemen, kusitishwa kwa mashambulizi, kulipwa mishahara ya wafanyakazi, kuondolewa kwa vikosi vya kigeni na rasilimali za Yemen kuachwa zitumiwe na wananchi wa nchi hiyo. Jeshi la Yemen pia limewataka raia wa Yemen wanaohudumu katika vikosi vinavyoungwa mkono na Saudi Arabia kuondoka kambini na kurejea nchini, likisema kuwa halina nia ya kuwalenga kwa kuwa ni raia wa Yemen. Hatua hizo zimekuja wakati mvutano kati ya Yemen na Saudi Arabia ukiendelea kuongezeka kufuatia uamuzi wa Sanaa wa Julai 20 wa kuweka marufuku ya usafirishaji wa baharini kwa meli zinazohusishwa na Saudi Arabia. Jeshi la Yemen limeeleza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya sera ya mzingiro kwa mzingiro, likisema inalenga kujibu mzingiro wa operesheni za kijeshi za Saudi Arabia dhidi ya Yemen. Ni kweli kabisa, Yemen imeweka katazo kubwa kabisa kwenye bahari ya Shamu dhidi ya meli zote zinazohusishwa na Saudi Arabia. Hakuna meli ambayo inaruhusiwa kupita katika bahari ya Sham, kupita katika guba ya Aden, lakini vile vile kupita katika mlango wa Bab el Mandeb hapo nchini Yemen. Hii ni kutokana na mzingiro ambao wameuweka Saudi Arabia na wao dhidi ya Wahouth pale nchini Yemen, lakini operesheni za kijeshi za anga zinazoendeshwa na vikosi huko katika nchi ya Yemen. Mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi ni kuombe uendelee kuwa nasi hapa, utaweza kufahamu yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa.